Akafia pale pa.
Right, msikilizaji, dakika zikiwa ni 16 pale zimeweza kukatika baada ya mwendo wa saa 4 asubuhi, saa zikiwa ni za Afrika Mashariki. Msikilizaji, nikiwa na matumaini kwamba asubuhi yako popote pale ulipo, popote pale unapoendelea kutegea Sauti ya Pwani FM 90.2 uko salama, na kwamba tangu pale jana tulipoachana mambo yako vizuri, mambo vijana wale wanasema mambo yako yente yente, nikiamini kwamba tutaandamana kwa mara nyingine tena msikilizaji, ndani ya msururu wa vipindi hivi ambavyo kama vinakuja kwako ama vinakujia msikilizaji kwa hisani ya Bilal Muslim Mission of Kenya, msururu wa vipindi ambavyo kwamba vinalenga kuweza kuelimishana katika masuala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu na vile vile jamii kwa ujumla, maanake jamii inahusisha watu wa dini mbalimbali. Vipi tunaweza kuishi na vipi tunaweza tukakabiliana na changamoto ambazo bila shaka zinatukumba katika maisha yetu ya kila siku. Na katika msururu huu msikilizaji, mada ambayo kwamba nilikuwa nimeipatia japo kila siku kutakuwa na mazungumzo yake, lakini kiufupi ni kwamba mazungumzo yanaangalia sana upande wa mwanamke, mwanamke na ukombozi. Na katika kuangalia mwanamke na ukombozi tumeangalia tangu pale jana, tukiangalia jinsi yalivyotokea tukio lile la Karbala na vipi kama jamii ya Waislamu na jamii ambayo kwamba si Waislamu vile vile tunaweza tukasoma kupitia tukio lile la Karbala na tukaweza tukakabiliana na vitu mbalimbali ambavyo kwamba vinatukumba katika jamii zetu. Kwa hivyo moja kwa moja msikilizaji, kama nilivyokuwa nimekuambia pale jana, tutakuwa na msururu wa vipindi hivi mpaka ile siku ya Jumatano ambapo tayari Sheikh wangu ashafika studio, Sheikh Mulaba Saleh Lulat, ambaye kwamba tutaandamana ndani ya dakika hizi hadi ule mwendo wa saa 5 ambapo tutakuwa tunafunga funga virago vyetu kwa ajili ya mazungumzo na masuala mengine. Karibu sana Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh wangu?
Alhamdulillah, salama, tuko salama alhamdulillah.
Mko salama kabisa kabisa.
Allah walillahi alhamd.
Huko Mombasani tunasema mambo yako poa sana. Bila shaka ni fursa na wakati mwingine tena tunapatana papa hapa ndani ya mazungumzo haya kwa ajili ya kuweza kuelimishana na kukumbushana. Nadhani jana tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na tukiliangazia kwa kina tukio la Karbala, vipi ilikuwa mpaka ikatokea, mpaka mafunzo ambayo kwamba tunaweza tukayapata ndani ya tukio la Karbala. Lakini mazungumzo yetu ndani ya darsa hizi bila shaka ilikuwa yanazingatia sana Bibi Zainab ambaye kwamba ni mtoto wa Imam Ali alayhi salam, na vipi tunaweza tukajifunza kutoka kwake, vipi wanawake aina yake tunaweza tukasoma kutoka kwao, na vipi walipata malezi yao mpaka kufikia mahali ambapo kwamba labda wakapata hadhi kama zile za kutambulika ulimwenguni. Na nadhani siku ya leo tutamwanza kumzungumzia Bibi Zainab, na katika kumzungumzia Bibi Zainab kuna vipengele vingi vingi ambavyo kwamba lazima tutaweza kuviangalia, lakini kifupi tu tuanze hapo kwanza. Najua jana tulizungumza tu kidogo, lakini kwa sababu ni muktadha huu ambao kwamba tunamwanza rasmi Bibi Zainab, tutakuwa ni vizuri tukimwanza Zainab kama Zainab ni nani na maisha yake labda yalikuwa namna gani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa alil athhar wa ridwanullahi ta'ala ala ashabihi alkiram almuntajabin wa rahmatullahi daima ala kulli man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunapokuwa tunamzungumzia Bibi Zainab salamullahi alaiha, bila shaka tunazungumzia mmoja katika wanawake bora katika tarikh ya mwanadamu. Tukiwa tunazungumza manake wale wanawake ambao waloacha athari kubwa katika historia ya mwanadamu, basi huu ni mmojawapo. Lakini kwa bahati mbaya ni mwanamke ambaye alifunikwa na watu wengi hawamjui, na hii ni kwa sababu za kisiasa, kwa sababu za mapambano yalokuwepo na ule utawala zama zile na mpaka leo. Na hata hili la Imamu al-Hussein unaona namna gani lilivyofunikwa. Yani limebaki ni la Mashia. Kwa nini libaki la Mashia? Ili ni la Waislamu. Imamu al-Hussein Hakujitoa muhanga kwa ajili ya Mashia, alijitoa muhanga kwa ajili ya Uislamu. Alijitoa Imamu al-Hussein muhanga kwa ajili ya kunusuru haki na kuivunja ile batil. Alipigana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ubinadamu unabaki na usije ule tunasema ule ukafiri ukazika ule Uislamu. Kwa hivyo ni hivyo hivyo kama unavyoona Imamu al-Hussein alivyofunikwa, basi ni vile vile Bibi Zainab salamullahi alaiha kafunikwa. Lakini huyu ni mwanamke mtukufu mkubwa ambaye kila mwanadamu ni fahari ya ubinadamu, ambao tunatakiwa sisi tujivunie, kama vile Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu mra'ata Firaun. Unafahamu? Make Mwenyezi Mungu anapiga mfano kwa walioamini, manake yule mke wa Firaun ambaye ni Asia binti Muzahim. Kisha akaendelea ndani ya aya anasema wa Maryama, wa na Bibi Maryam salamullahi alaiha. Hawa wanawake wawili Mwenyezi Mungu anawapigia mfano katika Suratu Tahrim. Sasa ukiangalia ni vile vile kwamba katika historia kuna wanawake ambao wamefanya makubwa. Kwa hivyo mmoja wapo ni huyu Bibi Zainab salamullahi alaiha. Na kwa nini asifanye makubwa wakati yeye ni mkubwa?
Kwa nini asifanye makubwa wakati yeye ni mkubwa? Shukran sana. Na Sheikh, nadhani tu kwa muktadha huo wa maelezo ya Bi Zainab ni nani, nadhani tunaweza tukamwanzia hapo Bibi Zainab, manake tunapomwangazia labda kama ni Bibi Zainab, na kama ulivyosema ni miongoni tu mwa mifano ya watu ambao kwamba labda kihistoria wamefunikwa, licha ya kwamba ni watu ambao kwamba walikuwa na nafasi katika historia ya Kiislamu. Labda vipi tunapomwangalia Zainab, labda ule ujasiri na yale mambo ambayo kwamba labda aliyafanya, chimbuko lake labda ni vipi, kuona kwamba labda hata sisi ambao kwamba tunaishi wakati huu, kuona kwamba maisha ambayo kwamba labda tunaweza tukayaishi ndani ya jamii zetu yanaendana na vile ambavyo kwamba labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji, na vile vile sisi wenyewe kuona kwamba labda kama kuna jambo ambalo kwamba linahitaji mwongozo ama linahitaji msimamo thabiti, tuna uwezo wa kusimama nalo. Na hapa tunaangalia labda swala zima la malezi, labda Bibi Zainab alikuwa na malezi gani, moja. Na pili, swala zima la kupatikana kwa Zainab, labda ndoa ambayo kwamba ilikuja mpaka ikatoa Bibi Zainab. Je, kama jamii ya Waislamu tunaweza tukaiga vipi kuona kwamba kama ni ndoa zinaweza zikaleta watoto wenye tija kwa misingi gani?
Na hili ni swala muhimu sana sana. Unazungumzia swala ambalo ni adhimu, ni kubwa, kwa maana nchi zote leo tunapozungumzia nchi zilizokuwa na maendeleo na nchi zote ambazo unazozijua wewe zina maendeleo leo duniani, tuchukulie mfano wa Japan. Unapotaka maendeleo ya kijamii, ya kitaifa, ya kiulimwengu, lazima uwekeze katika rasilimali watu, human resources or human capital. Ni watu ndio wanaleta maendeleo, ni watu ndio wanaleta mabadiliko, ni watu ndio ambao ndio chachu ya maendeleo. Ukiwa na watu ambao wenye kuwa na elimu, watu ambao wenye kuwa na tabia nzuri, akhlaq, tabia nzuri, watu ambao wenye kuwa na mitazamo sahihi, akida sahihi, basi ujue ya kwamba watu hawa lazima wataleta mabadiliko. Na ukiwa na watu ambao wenye tabia za hovyo, tabia duni, wenye mitazamo duni, watu ambao wenye complexes za uduni, unaelewa? Watu hawa ujue kwamba ni watu tayari wamekwisha feli, watatawaliwa na watu wengine, wataporwa, watafanya kila kitu kinachoendelea. So ukiangalia hapa hili ni swala muhimu na hili tutalizungumzia sana katika masala ya malezi. Bibi Zainab salamullahi alaiha, na huu ndio Uislamu. Maanake Uislamu tunapouelewa tusije tukaelewa kwamba na tujiepushe sana na masuala ya majaliwa. Unajua Mungu ndio anajalia fulani, Mungu kamjalia fulani.
Kadari ile.
Tuache mambo haya ya upuuzi. Mwenyezi Mungu haendeshi vitu kwa ubabaishaji.
Mwenyezi Mungu anaendesha mambo na ameyaweka kwa misingi, principles, kanuni, sheria ambazo tunaziona ndani ya maumbile. We mwanadamu mwenyewe ukijitazama utaona kwamba kuna kanuni ambazo zinamiliki kuwepo kwako wewe. Unatazama vipi, unakula chakula namna gani, una digest namna gani, kila kitu unaangalia mwili wako, ile physiology inavyofanya kazi, kila kitu kinakwenda kwa utaratibu, kwa nidhamu. Na ulimwengu ni vile vile, kila kitu kuanzia ile atom inavyozunguka, inavyofanya kazi, mpaka unakwenda kwenye magalaxies, utaangalia kila kitu Mwenyezi Mungu alikiwekea nidhamu, sheria na utaratibu. Hadha khalqullah, huu ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu, hauendi kiolela. Kwa masuala ya wewe katika maisha yako kuanza kumleta Mungu kama unamweka mfukoni mwako, sijui Mungu akitaka, Mungu akifanya hivi, majaliwa sijui nini. La, shekhe, hakuna majaliwa ya sampuli hiyo. Kilichokuwepo ni kwamba Mwenyezi Mungu ameweka taratibu. Mkitaka watoto wema, nyinyi wazazi mnatakiwa mzingatie taratibu maalum. Kwa utamwona Bibi Zainab hakuja from nowhere, ni yule ambaye ni mtoto wa Bibi Fatima. Fatima ndiyo yule mwanamke aliyekamilika, aliyotoharishwa na Mwenyezi Mungu. Baba yake ni Imam Ali. Huyu Imam Ali ndiyo yule ambaye ni baba yake aliyetoharishwa. Ni Imam Ali yule ndiye mrithi wa elimu za Mtume, elimu za Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo mtu aliyerithi kitabu ndio amerithi vitabu. Unanifahamu? Yule make ni watu waliotoharishwa na Mwenyezi Mungu. Na ufahamu ya kwamba mtu anapotoharishwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba ana ule uwezo, anafunuliwa elimu, anafunuliwa bahari ya elimu, kwa sababu ni ule utoharifu ndio sababu ya kupewa elimu. Unafahamu? Walaqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikmata wa atainahu mulkan adhima. Kule kupewa kitabu, kupewa hekima ni kwa sababu hawa ni watu, ni alu Ibrahim walotoharishwa na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imran. Mwenyezi Mungu aliwachagua nani hawa watu? Kwa hivyo aliwatoharisha alu Ibrahim, alu Imran. Kwa hivyo wanapewa ile nafasi ya kupewa elimu. Sasa hawa ndio wazazi. Ukirudi nyuma utaangalia Bibi Fatima, babake na mamake ni nani? Babake Fatima ni Bwana Mtume, mamake Fatima ni nani? Ni Khadija. Nurun ala nur. Huwezi kuelezea bahari hii ukamaliza. Hawa ndio walomzaa Bibi Zainab salamullahi alaiha. Unamwangalia Abu Talib, unamwangalia Amina binti Wahab, Allahu akbar, nurun ala nur. Yani huwezi not Amina binti Wahab, mama yake Imam Ali tunasema ni Fatima binti Asad.
Bint Asad, naam.
Afwan. Kunaangalia ni nurun ala nur. Hii ndio familia iliyomzaa Bibi Zainab salamullahi alaiha. Unaona? Sasa kwa muktadha huu tunamuona kwamba Bibi Zainab salamullahi alaiha anazaliwa na ni furaha katika familia hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kweli utamwangalia matokeo yake ni kwamba mwanamke huyu alikuwa na sifa ambazo alizopewa. Kwa mfano, alikuwa anajulikana ni aqila, manake mwanamke ambaye ni mwenye, unaposema huyu mwanamke ni aqila, manake ni yule ambaye ni mjuzi, ni mwanamke ambaye ni mtukufu, unanifahamu, mwanamke mwenye kuwa na hekima na busara na kadhalika. Sasa ukiangalia pia alikuwa anaitwa pia alima ghair muallama, ni mwanamke ambaye ni mjuzi ambaye huwezi kumfundisha. Yani elimu shekhe, hii ni tunasema ni kitu ambacho ni kama fitra waliokuwa nacho kwa sababu ya ile tohara waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaangalia ile ibada aliyokuwa nayo mwanamke huu ni ya hali ya juu, ni familia maana alhamdulillah hiya alfadila. Utaangalia maana ule ubora aliokuwa nao katika sifa alizokuwa nazo pia ni ile ummul masaib. Tutakuja kugusia swala hili kwamba ni mama wa misiba. Lakini angalia ile nyumba aliolelewa Bibi Fatima na Bibi Zainab salamullah alaiha, ni nyumba ya Mtume, kwa sababu anazaliwa ndani ya nyumba ya Mtume. Huyu ni hafidatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume ndiye anayemlea katika malezi ya kiutume, analelewa na Bibi Fatima, analelewa na Imam Ali. Sasa huu unawezaje kumwelezea mwanamke huyu?
Ni jambo ambalo huwezi kufika ukamwelezea, hata ujitahidi namna gani. Hii ni bahari ambayo huwezi kujua kina chake. Huyu ndiye Bibi Zainab salamullah alaiha, na ndiyo yule ambaye kama tunavyomuona katika safari hii ya majonzi ya Karbala na misiba, unaona, unakaa unajiuliza, iliwezekanaje mwanamke akaweza kufanya haya makubwa? Ni mwanamke wa aina gani? Hapa ndipo unapoelewa kweli kwamba maadui wa umma huu na Uislamu walijitahidi kadri wawezavyo kufunika bahari hii, lakini utawezaje kufunika bahari?
Bila shaka haiwezekani.
Na
Asante sana sana. Nadhani tunasonga vizuri. Na msikilizaji, nadhani nitakuwa nakupatia nafasi pale baadaye kwenye mazungumzo haya. Nambari zangu zikiwa ni zile zile, nitakuwa naziachilia wazi kuanzia ule mwendo labda wa saa 4:40, lakini kwa sasa kuna swali pale kwenye mitandao yetu ya kijamii nilikuwa nimekuuliza, na vile vile endapo utakuja hewani pia utakuwa unaliangazia ama utalijibu ukiwa upande wako unahisi vipi, na ni kwamba ni kipi kikwazo cha malezi bora kwa mtoto wakati huu? Ni kipi kikwazo ambacho kwamba labda ni kizingiti kikubwa katika kuhakikisha mtoto anapata malezi ambayo kwamba ni bora? Hilo ni swali ambalo kwa msikilizaji, endapo utapata nafasi ya kuja moja kwa moja hewani, vile vile utakuwa unalijibu, na endapo utakuwa na swali pia utakuwa unaweza kulijibu. Naam Sheikh, kwa muktadha huo tukisonga tu polepole, nadhani mojawapo ya vitu ambavyo kwamba vilifanyika ambavyo kwamba ni kihistoria kidogo vinatamausha katika tukio zima la Karbala, kuna asilimia kubwa sana ya watoto ambao kwamba walikuwa kwenye vita. Na katika kuangalia hilo, nadhani Sheikh umefuatilia ulimwengu mzima sasa hivi ukisikia Gen Z, nadhani ushasikia taifa la Kenya kumekuwa na mavuguvugu kama haya, kwamba vijana wamekuja wamejitokeza katika masuala kama hayo. Lakini vipi Sheikh, kwamba inafikia wakati kijana mwenye umri wa miaka 13 anaweza kaamua kwamba no, mimi I have to fight. Katika vipi, yani ni malezi gani ambayo kwamba anaweza kapewa mtoto ili kuona kwamba inapofika wakati kwamba no, hapa ni lazima nifanye hivi licha ya umri wangu?
Taban, ukiangalia malezi ya Uislamu na kutanabahisha na tunatanabahishana kwamba malezi yanatakiwa yaanze mapema, na malezi sahihi ni yale ambayo yanafanywa mapema. Na nikichukulia mfano tu kwamba mti huanza mti ikiwa utaunyoosha toka uko mdogo utanyooka, lakini ukiwa ukipinda ukiwa mdogo utapinda, utaendelea kupinda. Kwa hivyo malezi sahihi ni yale ambayo yanafanywa mapema mapema sana anapozaliwa mtoto. Na ndio maana utaangalia Uislamu, mtoto anazaliwa tu anakuambia muadhinie, mwambie Allahu Akbar, Allahu Akbar, toa adhana. Ndani ya adhana ile mwambie mtoto ashhadu la ilaha illa Allah. Ndani ya adhana ile umwambie ashhadu anna Muhammada Rasulullah, kisha umuite kwenye swala. Sasa unajiuliza kwa nini swala hili linafanywa? Ni kwamba haya ni mafunzo muhimu sana. Taban mtoto ni kwamba anapozaliwa na hata anapokuwa ndani ya tumbo ya mama yake ni kwamba ana ile subconscious. Kwa hivyo yale maswala yote ambayo yanayotokea yule mtoto anayarekodi, yanakuwa yako pamoja na yeye. Kwa malezi yanatakiwa anaanza mapema, na watu walioelewa saikolojia ya watoto wanaelewa hilo na wanayafanya. Ndio maana utaangalia kama nilivyozungumzia nchi zilizoendelea kama hivi Japan na zingine, wanatilia mkazo sana katika educational system yao kuanza kumfundisha mtoto maadili mapema anapoingia nursery school. Wana invest zaidi kwenye maadili kabla ya kumsomesha 1 + 1 is equal to 2. Kabla ya kumwelewesha vitu vingine, language na vitu vingine, kwanza ni akhlaq. There they investing, wanatengeneza mtu mwenye kuwa na maadili ambaye baadaye atakayekuja yale maadili yamfanye aweze kusonga mbele na aweze kutumia elimu yake vizuri. Yani tunasema atahlia kabla ya kumpamba mtu kwanza unafanya tahlia, unasafisha kwanza, alafu ndio unafanya unalipamba jambo. Kwa hivyo huu ndio utaratibu ambao uliopo, na utaangalia kwamba Uislamu unasisitiza sana masuala ya malezi. Kwa hivyo mtoto lazima alelewe katika mazingira mazuri na katika utaratibu mzuri, ambapo bila shaka kitu cha kwanza ni kumjenga kiimani.
Unanifahamu? So mtoto anapokuwa amejengwa kiimani, akajengwa kielimu, akijengwa kiakhlaki, unastaajabu kwamba mtoto ambaye amelelewa ndani ya tohara, of course kuna mada naizungumzia maswala ya chakula na vitu vingine, lugha inayotumika na mambo mengi katika masuala ya malezi vinamjenga mtoto. Maanake ikiwa chakula ni cha halali, ikiwa mazingira ni mazuri, taban mtoto huyu analeleka katika hali iliyokuwa mzuri. Bila shaka mtoto huyu anakuwa na mitazamo sahihi, anakuwa mtoto ambaye analelewa katika ihtiram, yani mtoto analelewa katika kupewa ile heshima, kupewa mapenzi. Mtoto huyu analelewa katika mazingira kama haya, bila shaka anakuwa na mitazamo iliyokuwa sahihi. Usistaajabu kuona mtoto wa miaka 10, mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 5 anajielewa, anajitambua. Akifika miaka 13, shekhe, ni mtu ambaye ana misimamo mikubwa tofauti na hapa ndipo napotaka kidogo kuingilia kidogo, kama napiga kona kidogo. Leo mfumo wetu uko unakwenda unaturudisha nyuma kuliko kutupeleka mbele, kwa sababu tunazungumza mwanamke, ieleweke, na wanawake leo watapiga makelele huenda, lakini tutawarudisha kwenye ukweli. Wapige makelele, tutawarudisha kwenye ukweli. Sisi tunakumbuka miaka iliyopita mabibi zetu, maanti zetu walikuwa wakiolewa na miaka 12. Wakifika miaka 9 wanaambiwa mmeshakuwa akina mama. Wakiona siku zao wameshakuwa mamama. Wanalelewa katika mazingira sahihi ya utu, ya ukubwa. Binti wa miaka 12, 13 ni wakati wa kuolewa na anaolewa. You need to understand this. Hawa kina mama wenye kupiga makelele sijui right, women rights, sijui women rights, they need to understand the reality. Waache ujinga. Huu ni ujinga. Kwa sababu unaposoma historia enzi na enzi, centuries and centuries, the age of marriage for girls was 12. No, 11. In other societies it was 9.
Miaka 9,
Hii ndiyo binti anaolewa kwa sababu amekomaa kiakili, kifikra, kimitazamo, namna ya kwenda kuanzisha familia at the early age. Leo ni jitu lina samani kidogo, nimetumia lugha kidogo sio nzuri. Yani, mtu anakuwa mpaka yani tunasema anazeekea nyumbani kwao, maana ana miaka 30. Tuko nafikiria kwenda kuolewa.
30 hadi 40.
Baba, umeshakuwa bibi at the age of 30, we ni bibi, your young age is over. We sio tena kijana, we ni bibi.
Lakini wanasema hiyo
Ndio anakuambia.
wanasema miaka 9, wanasema miaka 9 hadi 10, hapo 10, yani bado mtoto akili yake wanasema haijakomaa, kwamba hawezi.
Who is talking like that?
Na ndio maana unaangalia katika mataifa, kwa mfano Kenya, umri wa utu uzima mtu labda katika miaka 18.
Nani analeta wewe kama nani? Wewe kama nani? Who are you? A biologist? A scientist? Who are you? Ikiwa binti kwa miaka 9 anaweza kuona siku zake, wewe unakuja kusema ni mtoto. What are you talking about? Unataka kutufundisha kwamba nature is making mistakes. Which type of biology, which type of science you are telling us? Unatufundisha sayansi gani, biolojia gani wewe? Utuambie. Inakuwa sasa sayansi inafanya mistake on this point. Hapa ndipo imekuja kufanya makosa. Kwenye brain yako haifanyi makosa, kwenye kila mahala, macho yako kwenye kila sehemu haifanyi makosa. Imekuja kufanya makosa hapa kwenye uzazi. Yaani binti anaona siku zake, ana miaka 9, ameshakuwa mtu mzima wewe. Kwa nini unamuita mtoto? Kuna mtoto anaona hedhi? Kuna mtoto anayezaa? Kwa nini unamuita mtoto wakati anaweza kuzaa? Why are you calling her a child? Tunauliza hao wenye kupiga makelele hawa, women rights, women rights. Lakini the point, tusiingie sana katika mada hii.
Naam, naam, naam.
La msingi ni kwamba unaona ya kwamba wazee wetu na wengine walikuwa wanafundishwa kujielewa na kujitambua bado wakiwa kwenye umri ule ambao ni wa ujana, maana they understand this. Kwa hivyo walikuwa wanakuwa, binti wa miaka 12, 13, 14 amekwisha kuzaa watoto. Kwa anajielewa, anajitambua, she's already responsible. Leo imekuwaje sasa hivi?
Mtoto wa miaka 12, 14, 15, 16, 18 bado wanasema, wako wanamwambia ni mtoto mdogo. Wewe hii jamii uko unaipeleka mbele au uko unairudisha nyuma? Unatupeleka mbele au unatupeleka nyuma? Yaani binti wa miaka 20 bado hajajielewa, hajajitambua. Yaani anakuja kugutuka amefika miaka 30 ameshakuwa mzee bibi. Dona, and still she's not married. Bado hajaolewa.
Na hana mpango wa kuolewa, anasema bado
Hana mpango. Yani shekhe mwenzio huku alishapata watoto, ameshapitia familia, ameshapitia kila kitu. And then wewe unataka kutuambia wale walikuwa wamepotea. Shekhe, mitume miaka na miaka watu, hiyo ndio ilivyokuwa Europe mpaka karne ya 19 mpaka karne ya 20 ndio ilivyokuwa Europe. Mwanzoni mwa karne ya 20 uliza wasichana walikuwa wakiolewa na miaka mingapi huko Europe, huko Marekani. That was the age of consent. Sasa leo unakuja kutuletea mambo, tunabadilishwa, tunaletea watu feminism, feminists wanakuja kutuletea mambo ya kutuvuruga.
kuna haki ya elimu. Anasema kuna haki ya elimu, lazima mtoto asome. Kwa hivyo miaka
Kwani kuolewa inakukataza usiendelee kusoma?
yake
Tunauliza, kuna hoja ina tusingie katika mada hii. Tunauliza, na hakuna fursa nzuri ya mwanamke kusoma kama vile anaye mumewe aende akasome.
kuna kuzaa kule.
Na akizaa ule muda ni wa miaka mingapi wa kulea? Ni miaka 2. Still kwa tena tuna fursa kubwa hivi sasa, kwa sababu tuna fursa ya nini? Fursa ya maendeleo ya kisayansi. Mwanamke anasoma nyumbani. Je, hakuna wanawake waliozaa na wanaendelea kufanya kazi? Sheikh, hizi hoja ni za ajabu sana. Unakaa unaziangalia hoja hizi, yani ni za kijuujuu, za kubabaisha. Hivi wanawake wangapi ambao wanafanya kazi na wana watoto? Mimi na binti yangu amejifungua, mjukuu wangu anaitwa Mujahid. Inshallah Mujahid fi sabilillah. Ana miezi 4 sasa hivi. Binti yangu anakwenda kazini, anaacha maziwa mtoto, bibi yake anamnyonyesha, anakwenda kazini, anarudi, anaendelea na maisha. Kwani hafanyi kazi? Kwa nini wasisome wakati wameolewa? Ni huu utaratibu wa kwamba mpaka amalize masomo. Hili swala ni tatizo dhidi ya kusoma. Wangapi wanafanya kazi na wanaendelea kulea familia zao? Don't you see kwamba ni porojo hizi? Hizi ni porojo shekhe. Ni hoja ambazo hazina kichwa wala miguu. Unafahamu? So anyway, let us come back to, nilikuwa nimeponyoka kidogo.
Lakini bila shaka bado tuko pale pale tu, manake hayo yote bado yanaingia kwenye malezi.
Naam.
Na nadhani nitapatia nafasi msikilizaji kama atakuwa yupo pale. Msikilizaji, dakika zikiwa ni 43 sasa hivi baada ya mwendo wa saa 4 asubuhi, saa zikiwa ni za Afrika Mashariki. Moja kwa moja nitakuwa nakufungulia laini zangu za simu endapo uko pale. Nafasi ni yako 0732 92 92 0712 92 92 ndizo nambari zangu hizo za moja kwa moja hewani. Lakini kuna swali nimeuliza pale msikilizaji, je, ni kipi kikwazo kikuu, kikwazo ambacho kwamba unahisi kama wewe, kama jamii, kama Muislamu ama hata kama sio Muislamu, lakini unahisi kwamba hiki ni kikwazo ambacho kwamba kinafanya malezi ya mtoto wakati huu haiwezi kuwa mazuri? Kuna kitu gani ambacho kwamba labda kinaweka kikwazo? Maana ukiangalia asilimia kubwa ya vijana ama watoto wakati huu kidogo maadili kidogo yamepinda. Na utaangalia labda watu wanasema mitandao sasa hivi imekuwa kuna utandawazi, kwa hivyo watoto kidogo wamesoma kwenye utandawazi na vitu kama hivyo. Kidogo ni swala ambalo kwa msikilizaji utakuwa unakuja moja kwa moja hewani, utakuja unalizima au unalijibu, lakini pia kama utakuwa na swali utakuwa unamuuliza Sheikh hapa aweze kukujibu vile vile ndani ya dakika hizi zilizosalia. Na Ustadh, tumezungumzia malezi na bila shaka Uislamu umetoa yale viwango vile vya malezi ama stages ya kukulea mtoto. Kuna miaka kadhaa pale ya kwanza, ya katikati na ile ya mwisho. Na katika haya malezi kuna wakati ambao kwamba labda mtoto katika tabia zake akiwa pale mdogo. Sasa hapo ndo kuna swali la msingi, labda ni wakati gani ambapo huyu mtoto anafaa labda kuelekezwa kisawa sawa katika malezi? Maanake utapata kuna wakati mwingine labda mtoto ni mdogo, lakini mtu anakwambia huyu mtoto ni mdogo, huwezi mrekebisha, huyu mtoto kuna hivi na hivi, kwa sababu bado umri wake uko chini. Ni wakati gani katika
Tuelewe vizuri ni kwamba Mtoto au mtu yoyote anaishi katika mazingira. Tunapozungumzia mazingira, mtoto anaishi ndani ya mazingira. Amezaliwa taban, tunasema kuna ile heredity ambayo amekuja nayo, tunasema ni vinasaba. Amerithi kutoka kwa baba na mama vile vinasaba ambavyo taban vina effect ile personality yake, ile shakhsia yake. Lakini tunapozungumzia mazingira, ile environment anayoishi ndani yake, taban mtoto katika mazingira anayoishi tayari anafundishwa tayari anafundishwa, anaelekezwa. Maana sijui unapoulizwa ni lini mtoto aanze kuelekezwa. La, mtoto anaelekezwa pindi anapozaliwa. It means yale mazingira aliyokuwemo ndani tayari yanampa mafunzo, kwa sababu kila anachokiona, kila anachokisikia kinakuwa recorded katika subconscious yake. Kwa hivyo huyu mtoto tayari anaelekezwa, na ndio maana tunasema wazazi, mazingira anayolelewa mtoto, wazazi wawe makini sana. Unanifahamu? Wazazi wenyewe wanatakiwa wawe makini namna ya kumlea mtoto wao, unanifahamu? Kwa hivyo kila wanachokifanya, kila wanachokisema, namna wanavyozungumza, waelewe ya kwamba wanamwathiri yule mtoto. Nataka nikupe mfano mmoja ambao utakuwa unatukidhia nafikiri maswali mengi hapa. Zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa watu taban wakipenda wakizaa wakiwa na watoto wadogo wanapeleka kwa Bwana Mtume kuomba baraka na dua ya Bwana Mtume, kitu ambacho lazima kiwe hivyo. Sidhani wewe utazaa mtoto unajua mtume yupo, ushindwe kumpeleka mwanao Bwana Mtume, mtume wa Mwenyezi Mungu amwombee dua, basi amguse tu. Sasa kuna kisa kimoja kwamba mama alimpeleka mtoto kwa Bwana Mtume au familia. Kwa hivyo Bwana Mtume akamchukua yule mtoto kwa rehma, huyu ni rahmatul lil alamin, akawa amemweka kwenye mapaja yake. Sasa yule mtoto akamkojolea Bwana Mtume. Sasa huyu mama kataharuki kama vile anataka kumkaripia yule mtoto, umefanya nini?
Kojolea Mtume.
Mtume akamwambia makanak, hapo hapo na nyamaza, usiseme chochote, mwache mtoto afanye kazi yake. Akamwambia, ikiwa utamkaripia mtoto huyu, lile karipio unalolifanya hutoweza kulitoa ndani ya akili ya mtoto huyu. Sheikh, weka mstari mwekundu pale. Karipio lako au utakavyotamka kwa kukaripia, elewa kwamba mtoto huyu kile kitu amerekodi, hutoweza kufuta. Allahu akbar. Sheikh, masala haya ni masala ambayo ni ya ugunduzi wa kikaribuni katika masala ya kisaikolojia. Otherwise watu walikuwa hawezi kuelewa maswala haya.
Na hayo ndo malezi ambayo kwamba sasa hivi yanaendelea.
Sasa hili swala kwamba mtoto lazima watu wawe na elimu, tunahitaji sasa hivi kuwa na elimu ya malezi. Watu wanaolea lazima baba na mama wapitie nafasi ya kujua namna gani ya kulea watoto. Sio swala la ubabaishaji, kila kitu bila ilmu. Mtoto sio kitu kwamba tu utamlea kwa mazoea. Hapana, ukitaka kumlea kwa mazoea utamlea kama ulivyolelewa, so utakuwa na duplicate. Ama ukitaka kulea quality lazima uwe na elimu ya malezi, elimu saikolojia ya mtoto, child psychology lazima usome, na usome maadili ya Uislamu umezungumza nini kuhusu malezi ya mtoto. Angalia kwa mfano Sheikh, katika Qur'ani. Masala tunachukulia ni kitu rahisi, hapana, sio kitu rahisi. Angalia kwa mfano Nabiullah Yusuf alayhi salam na ndugu zake wanapokutana pale, unajua walimfanyizia nini, si ndio? Lakini Qur'ani, huyu nabii wa Mwenyezi Mungu, yale yani zile tabia akhlaki za kimitume za kinabii, Nabiullah Yusuf wakati ndugu zake wameshamtambua kwamba ni ndio yeye na ndio sasa ndio sultani wa Misri, wanajiuliza kutatokea kitu gani sasa hapa, saa zingine ni kisasi au ni hivi. Angalia mtume wa Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema la tathriba alaikumul yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Allahu akbar. Yani leo hakuna ile tathribi, ni kama vile kureprimand au kukaripia. Hakuna makaripio, hakuna kukejeliana, hakuna kuulizana wewe ulinifanyiziaga hivi. Mnaona leo Mwenyezi Mungu amewafanyia. Hata hilo, hayo maneno hayo hayatakiwi. Mmeona mfano tayari, mmeishaelewa makosa yenu, mmeisha yafahamu. Mimi kama nabii wa Mwenyezi Mungu sina muda wa kuambia mambo kama hayo. La tathriba alaikumul yawm, bali ninachokifanya yaghfirullahu lakum, Mwenyezi Mungu akusameheni.
Wa huwa arhamu rahimin, anawakumbusha kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu. Kwa hivyo masala ya kulea watoto, tunatakiwa tuwalee watoto katika mazingira yale ambayo ni ya mapenzi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia mtoto katika miaka yake 7 ya mwanzo, yeye ni boss, yeye ni mfalme, he's a prince, yeye ni mfalme. Kwa wewe unayemlea mtoto lazima utambue kwamba huyu hakaripiwi, huyu hanyooshewi kidole, huyu sijui haonyeshwi hasira. Mtoto na aliye usiku kucha, huna na wewe mzazi mama hutakiwi kusema mtoto hili lalia sana, hili ameni mtoto huyu mbona katutesa usiku mzima. La, muone huruma huyu analia, analia kwa nini? Uelewe analia kuna sababu. Ni kwamba huyu ndio bwana mkubwa wako, uangalie namna gani ujue kinachomliza na kadhalika, lakini huna nafasi ya kuonyesha kwamba wewe umekerwa na huyu mtoto, amekuchosha, amefanya nini. Hata yale maneno ya kuonyesha kwamba umechoshwa hutakiwi kuyasema, kwa sababu Allahu Akbar, haya ni mafunzo ya Uislamu. Mtoto analelewa katika hali hii ya mapenzi ya ihtiram, yani ile respect, tunasema kwamba anaheshimiwa, ile heshima, anakulia katika mazingira, hakuna mahala huruhusiwi kumpiga, huruhusiwi kumkaripia. Utamuongoza kwa matendo yako mema mazuri, utamwelekeza kwa matendo yako. Kwanza ile heshima, adabu unayomwonyesha mtoto huyu tayari unamuelekeza kuwa na akhlaki njema na tabia nzuri. Namna ya appreciation ya, unajua kuna lugha pia, lugha ya vitendo, kuna lugha tunasema ya ishara.
Lugha ya ishara.
Hata ishara zako, uso wako unapodili na mwanao aone kwamba wewe ni mtu ambaye unamheshimu, unasubira na yeye, chochote atakachokifanya mtoto. Kwa, ni masala ambayo ni mapana katika masuala ya malezi. Sasa mtoto anaelelewa katika mazingira haya. Huyu ndiye mtoto ambaye anakuja anajiamini. Ni mtoto ambaye anaweza kubeba responsibility, masulia. Ndio hawa ndio watoto wanaokuja wanaibadilisha jamii. Ni watoto ambao wanajiamini, ni watoto ambao shekhe huwezi kuwavunja, ni watoto ambao wenye walijifunza subira, hawakupondwa, hawakukejeliwa, hawakudhalilishwa, bali ni watoto wenye kuwa na izza, ile izza, ule utukufu wa nafsi shekhe. Hawa watoto shekhe ndio ambao hawakubali kudhalilishwa na mtu hata ufanye namna gani. Shekhe, ndio hiki kizazi tunakiona hiki waliosimama katika Karbala, ule ushujaa, ule mtazamo, wanapokuwa kwenye haki nafsi zao hazijui udhalili. Sasa tofauti na yule mtoto ambaye amelelewa katika kukaripiwa, kunyanyaswa, kusukumwa. Shekhe, hivi vitu ni muhimu sana. Yaani ni mara ngapi unaweza ukajiuliza mtoto wa miaka 2 au mwaka mmoja amekaa na mama yake, mama yake amemkataza mara ngapi kwa siku nzima? Haya malezi gani sasa? Ni mara ngapi mama huyu amemkaripia mtoto huyu? We mtoto mbona mtundu sana?
Mtoto miaka 2, mwaka mmoja na nusu.
Ni mara ngapi kamkemea huyu mtoto shekhe? Wakati ndio sasa kisaikolojia, wana saikolojia, unaposoma saikolojia ya mtoto, ule umri wa mtoto ndio muda ambao anahitaji kujitanafas, ashike hiki na kile, aguse. Wewe unasema yuko anaharibu. Sasa ulitaka huyu mtoto afanyeje wewe mama au wewe baba? Yaani hapa tuko kwenye studio hapa, kuna miwani yangu nimeweka hapa. Wewe huyu mtoto wa mwaka mmoja aje aone miwani hii ashindwe kuigusa, yani unataka behave vipi? Yani awe kama mtu mzima au vipi? Ni kitu kipya. Kwa hivyo kwa akili yake, kwa maumbile yake lazima ashike haya mawani, na kama hakushika ana kasoro, mpeleke hospitali. Ikiwa kwamba hakuishika miwani, mtoto wa mwaka mmoja na nusu au miwili hapa au mitatu kaingia hapa, kaikuta miwani juu ya meza hapa, hakuishika, hebu mpeleke mara moja hospitali, manake ana kasoro. Sasa haya ndio malezi ambayo Tunahitaji kwa hivyo kujifunza namna gani ya kuwalea watoto. Tunahitaji kujifunza elimu ya malezi ya tarbia kwa ajili ya watoto. Tukifanya hivi bila shaka, sasa uliniuliza swali hapa, ndipo tulipokosea wengi, na matatizo mengi yanayojitokeza ndani ya jamii ni hapa, ni malezi ambayo yamepinda, ni malezi mabovu ambayo tunabidi tuyarekebishe, lakini matokeo yake ni makubwa sana. Hata ukifika kwenye level ile ambayo ni level ya uongozi, level ya utawala na kadhalika, unakuta kwamba ni sisi wale wale ambao tulodhalilishwa katika malezi huku chini ndio tumekwenda na vile havitoki, eh? Uelewe hivyo, havitoki vitu hivi, na kuvitoa panahitaji process nzito mpaka uje uondoe vile vitu, kwa sababu vimekaa ndani ya subconscious since the childhood, kuanzia ule utoto. Sasa hivi ndivyo vitu ambavyo tunahitaji kuviangalia katika malezi, na ni swala zito kwa kweli.
0732942942, 0712942942 ndizo nambari zangu za moja kwa moja hewani. Msikilizaji, nafasi ni kwako uweze kuuliza swali lako, uweze kupongeza kipindi. Najua wengi wanasikiliza, wengine wale wa kutegea chini kwa chini, lakini nafasi ipo wazi sasa hivi. Msikilizaji, tumesalia na dakika chini ya 10 kuweza kumaliza mpango huo mzima. Sheikh, nadhani tukingojea simu hapo moja mbili zikiingia tumalizie. Nataka umalizie kwa mazungumzo ya siku ya leo na swali hili ambalo kama nilikuwa nimeliuliza katika mazingira ambayo kwamba tunaishi wakati huu, kama nilivyodokezea awali kwamba kuna watu wanasema kwamba malezi kidogo imekuwa changamoto. Ni kipi ambacho kwamba labda ni kikwazo kikuu katika jamii ya Waislamu na hata wale ambao kwamba sio Waislamu kuhakikisha kwamba wakati huu malezi yananyoka, yani mtoto anapata malezi ambayo kwamba labda yako vizuri?
Kwa sababu ukizungumzia kikwazo, tuna matatizo ya kimalezi, na sio tu leo, hata katika tunaweza tukasema hata katika tunasema kabla ya hapa yamekuwepo matatizo katika malezi. Na
Kabla uendelee, Sheikh, nadhani kuna simu hapa inaingia, acha tushike kwanza. Halo, Sauti Pwani.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani huyu kutoka wapi?
Naongea na Aisha kutoka Jimba.
Aisha kutoka Jimba, karibu sana.
Shukran, napongeza kipindi.
Asante. Nasema hauna swali kabisa wewe.
Sina swali.
Asante. Asante sana Aisha kutoka Jimba pale, anasema anapongeza kipindi. Asante. Najua wengi Sheikh wako pale wanasikiliza. Wengi ni wale tu wako kusikiliza chini kwa chini, lakini kidogo kupiga simu hataki kusikika, lakini wako wengi wanasikiliza. Naam.
Kwa hivyo tumekuwa na matatizo ya malezi, kwa sababu malezi panahitajika manake ule mfumo. Malezi sio kitu tu kwamba wewe unakikuta tu basi. Of course unaweza kuwa kama umelelewa katika familia nzuri, utakuwa umejifunza namna ya kulea na wewe. Lakini sasa ni kitu ambacho tunahitaji ni elimu. Malezi ni elimu, na ndio tuangalia katika hadithi za Bwana Mtume tunafundishwa hadithi mbalimbali kuhusu malezi, kwamba kama tulivyosema miaka 7 hii ujue kwamba huyu mtoto hakaripiwi, mtoto huyu hapigwi, mtoto huyu hanyanyaswi.
Asante. Halo, Sauti ya Pwani.
Oh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jambo, nani huyu kutoka wapi?
Niko barabarani alafu tunapongeza kipindi.
Asante sana. Anasema uko barabarani wewe. Asante sana. Huyu anasema yuko
Unafahamu?
Halo, Sauti ya Pwani kidogo.
Hello, asalamu.
Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani huyu kutoka wapi?
Ni Salim kutoka Mtongwe.
Naam, karibu sana Salim.
Swali langu nauliza, ni nani alaumiwe hapa kwa kuharibikia tabia kwa watoto?
Naam.
Je, tulaumu viongozi, tulaumu wazazi, ama tulaumu wale walimu labda kwa kuzembea kule mashuleni? Kwa sababu hili swala ndo limechangia uhalifu hasa kwa hawa vijana.
Okay. Asante sana, asante sana Salim kutoka kule Kwale. Naam, kuna swali ameuliza, nadhani umelipata swali lako.
Nimelipata vizuri la ndugu yetu Salim.
Naam.
Kwa kweli kujibu swali hili linahitaji nafasi, sio kwa muda mchache, lakini sote tunahusika, unafahamu, kwa sababu swala hili la kwamba kuna mmomonyoko, kuna malezi ambayo sio mazuri, sote twahusika, kuanzia uongozi, kuanzia mashule, kuanzia wazazi, sote twahusika, unafahamu.
Naam.
Na ndio maana ukweli kwamba solution ambayo inahitajika sasa hivi ili tuweze kupata angalau ahueni. Tukizungumzia kwa mfano Manake Uislamu, kama Uislamu kuanzia ngazi za juu, panatakiwa pawepo mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa na elimu ya malezi. Tunahitaji kwamba mashehe maulama waweze kuwa na mikakati ya kuweza kuwafikia wazazi, mashule vile vile. Maana tukizungumzia kama vile wenye kujua, manake mashehe maulama, tukizungumzia kama vile hapa kwetu Kenya hapa tunapozungumzia ile, yani ule uongozi wa Waislamu, lazima wahakikishe kwamba wawe na sera za kuweza kuwafikia wananchi, na kwa kupitia nini? Kwa kupitia mashule, kupitia wazazi, kupitia misikiti, kupitia kwa kufanya mbinu mbalimbali, masemina, vipindi na kadhalika, kuweza kuwaelimisha watu. Masala ya malezi si swala la bahati nasibu, ni swala la kielimu. Nakupa mfano, ni wazazi wangapi wanaojua kwamba Bwana Mtume alisema malezi yanapitia stage tatu? Na stage ya kwanza, mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 7, huyu ni bwana wako, wewe ni mtumwa. Kwa maana unakaa unamwangalia mtoto, unamwelekeza, lakini si kumwelekeza kwa kutaka kumlazimisha. Yani uelewe saikolojia ya mtoto. Ni wangapi wenye kujua child psychology? Nimekupa mfano hapa wa mawani yangu iko juu ya meza. Hebu fikiria umeweka simu yako juu ya meza wewe hapa sasa hivi. Amekuja mtoto wa miaka 2, kachukua simu kenda kule, alikuwa anaona unavyoichezea, kaichezea, kaitupa ndani ya maji. Utamfanyaje? Mama afanyaje mtoto huyu? Ndio tunataka tujue hapa, uone vituko sasa. Yale maneno na vile vibao atakavyopigwa mtoto huyu, ya Rabbi, utamwonea huruma. Nani kakuambia ufanye hivi we mama? Mwenye makosa na wakuchapwa vibao na kutandikwa na kutukana kama sio we mama ni nani? Kwa nini wewe uenda ungelikuwa unajua child psychology, saikolojia ya mtoto, usingethubutu kufanya kitendo hicho, kwa sababu hii ni haki yake. Simu imekaa juu ya meza, yeye ifanye nini? Na alikuwa na yeye waichezea. Sasa yeye anapokwenda kuichezea ikamwanguka, ikaanguka ndani ya maji, yeye ana makosa gani? Mwenye makosa hapa ni nani? Wa kuchapwa vibao na kutukanwa ni nani? Ambaye ni punguani wa akili ni nani kama sio wewe mlezi? Hapa ndipo panahitajika hayo malezi, panahitajika hizo harakati kuanzia ngazi za juu mpaka chini, wazazi wafikiwe, mashule wazazi wawe, manake tuwe na harakati ya tunasema kuwajumuisha wazazi katika malezi ya watoto, wasibaki nje, kwamba wazazi sisi kama walimu pia tunalea hivi, tuna elimu, twawalea watoto wenu hivi, nyinyi nyumbani pia muwalee hivyo hivyo, pawe ile synchronization. Of course hawa walioendelea kama wa Japan wako na hiyo synchronization. Kwa utakuta maadili yaliyokuwepo nyumbani, yaliyokuwepo ndani ya jamii, yaliyokuwepo shuleni, kila kitu kina synchronize, kinakwenda sambamba, vinaingiliana. Haya ndio anahitaji. Kwa ni kwa mukhtasar nasema panahitaji juhudi za pamoja.
Muda na asante sana Sheikh, nadhani ni mazungumzo mazuri, na kama msikilizaji ulivyomsikia Sheikh ni kwamba kidogo kunahitaji juhudi za pamoja kuona kwamba labda huyu mtoto katika malezi, katika ukuaji wake wa kimaadili lazima kuwe na juhudi za pamoja, na amesema kwamba endapo kutakuwa na gap katika hali ya kuwalea hawa watoto, kumaanisha kwamba labda shule malezi yake yako tofauti, nyumbani yako tofauti, na msikitini pia madarasa yako tofauti, ndo kizaazaa kinatokea pale, yule mtoto inakuwa ni vigumu sana kuwa na maadili ambayo kwamba ameweza kunyoka. Ni maelezo hapo ambapo kwamba amekutoka kwa Sheikh wetu hapa msikilizaji, na nadhani muda wetu umemalizika. Labda tu Sheikh nipatie nafasi ya mwisho, labda kauli yako ya mwisho kwa ajili ya siku ya leo, maana najua kesho pia ni siku tutapatana tena papa hapa.
Nafikiri ulipozungumzia madrasa, nafikiri nimepata maneno ya kuhitimisha.
Okay.
La msingi ni kwamba ndugu zetu walimu madrasa, jitahidini sana muache kutumia fimbo na muache kutumia lugha za kejeli kwa watoto. Watoto wanatofautiana, watoto wana vipawa tofauti. Kwa hivyo mtoto anapokuwa anashindwa kusoma, lazima ujifunze kwa nini hana raghba, hana ile mvuto kwenye kusoma na kadhalika. Kwa hiyo anakuwa tunasema sasa usitumie nguvu ya fimbo na kumchapa na kumpiga ili aweze kusoma. Si utaratibu sahihi. Ule unaweza ukatumika ikiwa kwamba ni daraja ya mwisho, Lakini tuwe ni watu ambao tunatumia mbinu mbalimbali za kuweza kumhamasisha mtoto, ukajua kwamba huyu kumbe ugonjwa wake, kwa nini havutiki kusoma? Jaribu kusoma, utumie manake mbinu zile za kisaikolojia. Huu chanzo ni nini? Kila kitu kina sababu.
Naam.
Uwe ni mwalimu mwenye elimu, una techniques, una mbinu ambazo zimekwenda shule. Sisi tunasema namna hiyo, mbinu zilizokwenda shule. Kwa unajua kwa nini huyu mtoto anakuwa hivi? Mbona namsomesha akienda narudi pale pale? Nimemsomesha alif bata, nikimwambia alif alif fatha a, anakuja anasema alif fatha kasra i. Kwa nini mbona anakuwa anavuruga vuruga? Kuna nini? Hebu jaribu kumwangalia mtoto kwa huruma. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasana. Ndugu zangu, ndio maelekezo ya Qur'ani, sio kwa kutumia nguvu na kwa kuchapa watoto. Nifikiri nimalizie hapo.
Asante sana Asha kwa kumalizia hapo. Nadhani ni parting shot muhimu na nzito sana ambayo kwamba imekwenda shule. Asante sana Sheikh kwa kupata nafasi ya kuweza kuungana nasi kwa mara nyingine tena siku ya leo. Nadhani panapokuwa majaliwa yako Mwenyezi Mungu, kesho pia ni siku tutaendeleza mazungumzo haya kwa wingi zaidi na kwa utendeti zaidi.
Inshallah.
Asante sana msikilizaji pia kwa upande wako kwa kuungana nami kutoka ule mwendo wa saa 4 pale hadi sasa hivi ambapo tunafunga funga virago vyetu vya ukombozi na mwanamke ndani ya Sauti ya Pwani FM. Msikilizaji, kipindi ambacho kwamba kimeletwa kwako kwa hisani ya Bilal Muslim Mission of Kenya. Lakini naona kuna simu hapa bado zinaita. Jamani, muda wangu umemalizika. Nitazama kidogo, lakini nikirudi nitarudi na muktasari unaojiri. Lakini darasa hizi msikilizaji zitakuwa zinaendelea tena hapo kesho. Kwa hivyo nakuomba na kusihi tuweze kuandamana tena kwa mara nyingine kesho panapokuwa na majaliwa. Maasalam kwa sasa, tupatane kesho. Kwa heri.